Mwewe ndio maana wakati mwingine amekuwa akiwashangaa wanaomletea bifu na kumnunia pale anapoona jambo na kuwaonyesha. Hivi kama unafanya kazi zako ipaswavyo, nini kinakufanya utoe povu Mwewe anapoonyesha mapungufu katika eneo ambalo halikuhusu? Acha hizo bwana, mwache Mwewe afanye kazi yake. Kama hutaki akuguse, basi wajibika kweli kweli na uonyeshe kama hili nimelitatua. Baada ya ujumbe huo, Mwewe leo yupo jijini Mbeya kwa muhusika huyu ambaye ameamua kuufanyia kazi ujumbe wa Mwewe na kwenda kuikarabati barabara hii. Mwezi mmoja uliopita, Mwewe aliona barabara hii ikiwa katika hali mbaya na kuwaonyesha wahusika waende kuikarabati ili angalau kuifanya ipitike kama ilivyokuwa awali. Mhusika huyu ameitika wito na kwenda katika eneo hili na tayari kazi ya ukarabati imeanza na hatimaye kuifanya barabara hii kuwa rafiki kwa watumiaji wake. Hapa sasa ni kazi tu. Mkandarasi huyu yupo kazini ili kuviwezesha vyombo hivi vya usafiri kupita bila rapsha rapsha na hivyo kupunguza msongamano kidogo. Kukamilika kwa barabara hii kutaondoa msongamano wa magari na vumbi lisilo la lazima kwa wakazi wa eneo hili. Kutokana na usikivu wa haraka ambao muhusika ameuonyesha, Mwewe anasema asante, asante kwa usikivu. Mwewe huyo anachukua time.